Sisi vita yetu ilikuwa na yeye goli ngapi?
Goli tatu.
3 na pointi 3. Umenielewa?
Ndio.
Ila kwa kuwa yeye akajifanya kwamba baba mwenye nyumba anajua kutumia mashetani. Anajua kutumia kuniloga mimi mpangaji wake.
Mashetani. Lakini kuna mganga hapa amekamatwa hapa.
Amekamatwa.
Yule wa nani? Mbona anasema wa kwenu?
Ngoja. Amekamatwa. Amekamatwa.
Na walinzi wenye uwanja.
Na ngoja.
Kwenye mwenye uwanja ni nani?
Wewe unakumbuka kabla ya kuingia uwanjani si niliwaambia kwamba tutampiga 3 kama za kwetu za kitakatifu.
Za kawaida hizi.
Halafu goli zitakazofuata tutauliza mganga wenu ana kazi gani?
Kwa goli za leo mmemuuliza mganga wao ana kazi gani?
So amechukua, ngoja. Amesemaje? Shetani huyo. Shetani nasema kamata shetani, weka hapa, kanyaga. Shetani wetu amesemaje? Atadili na mechi zetu mpaka mwisho wa nini?
Waligi.
Atadili na mechi zetu mpaka mwisho.
Waligi.
Sasa mwambie hivi, mtoto wa Nyanda za Juu Kusini Uchebe Yanga yuko Dar es Salaam, kule ulikoenda ni nyumbani. Sasa yuko Dar es Salaam, wewe mbana pua, nenda saluni kapiga makeup, njoo tu KMC kushangaa.
Nani mbana pua?
Wewe mjui Ame shetani wetu.
Ame.
Ame. Umenielewa? Mwambie hivi, na vile vitoto vyake anavyokuja navyo, anavyotamba navyo, ambavyo ukiweka ST, ukiweka Paso, ukiweka na Asienda, ukiwaweka na wale watoto wake pale, ukipiga picha unajua ni Doto na Kulwa. Waambie hivi, tarehe 8 sio mbali. Na pia kama Uchebe Yanga, mtoto wa Nyanda za Juu Kusini, mwambie nimekuja na nampa salamu ya kwamba kuna game ngapi? 4, game 4 hata ambulia point. Game 4 hata ambulia point. Labda mimi nisiwepo Dar es Salaam.
Labda usiwepo.
Dar es Salaam.
Bwana Stefan Aziz Ki akiwa na jambo kubwa sana linakuja mbele leo kapiga hat-trick. Uchebe Yanga unasemaje bwana? Na keki ya taifa yule.
Mimi nasema hivi just wow. Hivi mtangazaji wa leo alikuwa nani?
Sisi tuko uwanjani sikumbuki.
Na wote hatujui.
Sifahamu.
Sijajua kama alikuwa ni Baraka Mpenja au ni nani.
Kama alikuwa Baraka Mpenja.
Aisee, hiyo itakuwa imenoga Kenya TV. Wanakuwa wameenjoy. Wanakuwa wameenjoy sana.
Kijana anaishi na keki ya taifa.
Sana. Hey. Tena sasa nataka hivi, nyinyi waandishi muende mkamuulize Ame na wivu wake wote. Na Yesu ameoa juzi kimya kimya. Akaona ndugu zake hawezi kumchangia. Wewe umesahau?
Anajiweza.
Anajiweza wapi? Umenisikia? Anajiweza wapi? Angekuwa anajiweza basi angekuwa amejenga. Ila hayupo kwenye vibanda umiza kama sisi. Umenielewa? Ndio maana nasema hivi, ameoa kijuzi kimya kimya na demu mwenyewe tena amempola mke wa mtu. Umenielewa? Mimi ndo naambia.
Kapola.
Mimi si mtoto wa Nyanda za
Uchebe ngoja. Ngoja Uchebe mtoto wa Nyanda za Juu Kusini. Kapola nyumba gani? Na mtaa gani?
Mimi nakwambia.
Tupe kodi.
Wanasemaga hivi, oya wanatuzalilisha tunaenda mahakamani. Mimi sitaki huko. Mtoto wa Nyanda za Juu Kusini najua kuongea na najua kusema fakti. Umenielewa? Hiyo kodi nitakuja kuwapa.
Lakini yeye kachukua chuma ya mtu.
Umenielewa? Chuma ya mtu. Alafu mwenzie anachukua chuma ambacho kilikuwa Miss Tanzania. Alafu Miss Tanzania amemshape. Umeona hat-trick safi? Kamuulize sasa Ame na wivu wake kwamba bwana wewe kuna kijamaa kipo hapa kina goli 8. Je, kina hat-trick ngapi?
Bwana kweli Yanga katangia ligi imeanza ndio timu ambayo inaongoza kupata hat-trick. Hii inaashiria nini kwenu?
Ndio ubora wa timu ndio ujue. Na ubora wa wachezaji. Tunavyozungumza Yanga tuna kila kitu. Tuna facility zote, ndio hii. Umenielewa? Ndio hii. Sisi malengo yetu na mipango yetu ni kuhakikisha tunatetea ubingwa wa mara ya 4 mfululizo. Sasa wanaosema kwamba watadili na mechi zetu waambie pole. Waambie pole, na TFF mipira itaisha.